Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote mlioko jukwaa kuu, waheshimiwa sana wananchi wa Itilima, mabibi na mabwana mlioko katika hadhira hii, amani ya Bwana itunze mkutano wetu. Ndugu zangu, mkutano huu ni mkutano wa kampeni. Kuna watu tunawachanganya kwa sababu CCM tuna tabia ya kutembelea maeneo yote. Kuna wakati tunatembea kukagua miradi, kuna wakati tunatembea kwenda kujua matatizo mbalimbali ya wananchi. Basi wanafikiri tuko kwenye ziara hizo. Hii ni ziara ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa kupata rais, wabunge na madiwani ili kuunda serikali. Ndio dhamira ya mkutano huu. Na sisi leo tuko hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Tunaziomba kura za rais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza balozi tuliokuwa naye hapa. Lakini tunaziomba kura za mbunge na wabunge wengine wote na madiwani wa kata. Na utaratibu wa kusema kwamba kwa nguvu ya CCM ilivyo na wingi wa watu wanavyokipenda chama, chama chetu kimeshinda. Sio sawa sawa. Tunataka tushinde kwa idadi kubwa ya kura na tutapata kwa kuzihesabu. Mnajua asiyewahi kufikwa hawezi kujua umuhimu wa jambo. Lakini haya yote mnayoyaona Tanzania, sifa yake kubwa ni busara na uongozi imara. Ndio maana Watanzania tunashika kiasi. Na hayo yote huwezi kuyapata nje ya CCM. Dr. Samia ni mama mwenye busara sana. Dr. Samia ni mama mwenye upendo sana. Angalieni, hakuna popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo ambako maendeleo hayafanyiki. Leo ukiwa na hospitali ya wilaya ina CT scan, ina MRI, ina ultrasound. Hospitali ya wilaya, mambo tuliokuwa tunakwenda kuyapata kwenye hospitali za rufaa, lazima utembee, ambulance ipige king'ora. Leo unayapata kwenye wilaya yako. Kuna mashine leo unaingizwa, linakuja dudu linakufunika juu, halafu pale umuoni mtu anayemiliki mashine ile na kuifoa, yuko chumba cha pili, inasoma tu dum dum, kichwa hiki kina kleki, ndende, kifua hiki kimepasuka, dum dum. Haya mambo yako mpaka vijijini. Ndani ya dakika 5 mwili ambao Baba Muumba alipata tabu kutuumba, Mtanzania anakwenda kupata matokeo ndani ya dakika 10 hospitali ya wilaya ya Itilima. Alafu anakuja mtu anakwambia Dr. Samia hakuna anachofanya, anachekesha. Anachekesha. Watu walifika mahala walianza kukata tamaa, madaraja makubwa makubwa yaliyokuwa yameng'olewa na mvua zilizozidi kiwango yote yamerudishiwa kwa nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Watu walikuwa wanapanda juu ya miti kwenda kutafuta network ya simu, pote minara imesambaa, mawasiliano ni kitu cha kawaida. Leo kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali za wilaya na za rufaa, mipango ya kuongeza watu wa kwenda kutoa huduma kwa wananchi imekuwa ni mikubwa katika taifa letu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, mmeona nimepanda hapa na gongo mkononi. Mimi sikuzaliwa mlemavu, lakini mimi nimepitia maisha magumu mpaka nikapoteza mguu. Wakati namtafuta mama niliyemuoa ambaye leo ni mke wangu, Mama Abdalla kwa jina Zainabu, ilibidi nipande juu ya mti ili anione yeye akiwa uani, nikadondoka. CCM oye! Itilima oye!
Leo nyinyi nani anadondoka kwa kutaka kumpata mwenza wake? Nani? Ni 0755 62 38 91. Mawasiliano yamekamilika.